Refresh.
Na tukianza na story ya kwanza kabisa, tuko na G Nako amepita leo kwenye The Dream Concert ya Sugu iliyofanyika juzi pale Serena. Well, Weusi ni kati ya wasanii waliofanya performance katika event hiyo ambayo ilikuwa performance kali sana. Tulipata nafasi ya kuzungumza na G Nako ambaye amezungumzia furaha yao ya kuperform mbele ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, kwa mara ya kwanza kabisa katika event official kwa ajili ya muziki.
Hii inakuonyesha kwamba kila jambo ukiwa unaliota, ukiwa unalipambania linawezekana, na ndio kilichotokea leo. Na mimi tunaona kwamba yani kuna vitu vingine vikubwa ndani ya muziki wa kizazi kipya vitaendelea kuonekana. Yeah? Tunashukuru sana, hii siku ya leo ni siku kubwa sana. Lakini pia sisi kama Weusi tumeshawahi kuperform mbele ya Mheshimiwa Rais, lakini kuperform kwenye event ya muziki kwa ni kitu kikubwa sana. Kwa ni miaka 30 ya Mheshimiwa Sugu, lakini linapozuiliwa na Mheshimiwa Rais linakuwa limesimikwa ukubwa zaidi. Kwa tunashukuru kwa siku ya leo, tunajua muziki unaenda kupata sura nyingine mpya. Hicho ndio kitu cha muhimu sana kwetu sisi. Ni kama vile muhuri mwingine umegongwa kwenye tasnia ya muziki wa kizazi kipya. Hata ukisikiliza mistari yake Sugu inakuwa inakuonyesha vitu gani ambavyo alikuwa anavipigania, ambavyo anaviona into his future. Naelewa. Kwa hiyo kikubwa ni hicho, na ujue unataka nini kwenye kitu ambacho unakipigania. Vitu kama hivi ambavyo vinafanyika leo, tayari Sugu alikuwa ameshaviimba kwenye baadhi ya kazi zake. Leo vinatokea, na maana ni mtu ambaye yuko focus. Yeah.
Lakini kama unakumbuka miezi miwili iliyopita tulipiga story pia na Weusi, wakatufahamisha kuhusiana na wimbo wao mpya uitwao Ronaldo, ila mpaka sasa hivi tunaona kimya. Ronaldo kaishia wapi jamani?
Ronaldo ipo kwenye platform zote sasa hivi, imebakiza tu button moja kuibonyeza tap, Ijumaa itakuwa iko hewani.
Kwa nini ilichukua muda wakati mlitupromise kwamba wiki hii inatoka?
Yeah, hatukupromise kama inatoka wiki hii. Tulikuwa tuna tease. Tease ikafanya vizuri, lakini plani za kutoka ndo hizi ambazo zipo sasa hivi. Kiu kimekuwa kikubwa na tumependa kiu jinsi kilivyo sasa inakuja.
Wapo ambao walihisi kwamba labda kutokana na zile comments why sio Samatta, ambapo ulisema viwango havina nini, havina uzalendo. Ulitoa hiyo comment. Watu wakahisi labda hiyo ndio isababisha kwamba mu delay, labda kuna marekebisho muyaweke kwenye hiyo ngoma.
Hapana, plani zetu zilikuwa pale pale na plani zetu zinaendelea kama kawaida. Watu wataelewa kwamba walichokuwa nakifikiria sio hicho ambacho kilichokuwepo.
Lakini pia lastly, G Nako amezungumza na walimwengu ambao wanaonekana kumdiss Rayvanny kwa kujisifu kuwa video yake ya I Miss You ndiyo video yenye gharama kubwa zaidi Tanzania kuliko video zote, na huku akisisitiza kwamba ilibidi atulie, asijisifu, asubiri apatiwe sifa zake, kama vile G Nako alivyotoa video yake ya Acha Dharau. Sasa G, what do you have to say?
Sio kitu kibaya kama ni kweli video amefanya bei ghali na amegharamika na amejituma kufanya hivyo. Sio kitu kibaya kusema kwamba hichi kitu nimekifanya kwa gharama hii na nimekiweza kufanya kwa ukubwa huu, unaelewa? Swala la acha dharau nililiacha ili watu walizungumzie zaidi, kwa sababu ni kitu ambacho mimi najua nilichokifanya, lakini niliacha watu wakione na wakizungumzie.
Kujisifia mwenyewe inakuwa ni mbaya sana kwenye muziki.
Sio kitu kibaya hata kidogo, sio kitu kibaya,
Kwa nini tumeacha tu aizungumzie?
kwa sababu kitu chenyewe kinajieleza. Ukikiona unajua kabisa hapa kuna kazi imefanyika, haihitaji mambo mengi.
Refresh.